Mtazamaji wa Global TV, baada ya kutoka katika hospitali ya St. Joseph kumuona kijana Denis Lucas na kushindwa kuonana naye baada ya uongozi wa pale na taratibu za pale kutubana sisi na sheria zao, tukashindwa kuonana na hatimaye tukaweza kupata nafasi ya kufika nyumbani kwa mtu ambaye aliweza kumsaidia Denis katika wakati wake ule mgumu, kuweza kumtolea fedha na vyovyote vile ambavyo aliweza kufanya. Tumekutana naye hapa nyumbani kwake, atapata kujitambulisha yeye ni nani na atapata kuelezea basi tukio lilianzaje kwa Denis mpaka kufikishwa katika hospitali ya St. Joseph na vitu vingine vitakavyokuwa. Tayari niko nyumbani kwake na niko naye hapa kama unavyomuona. Karibu, jitambulishe wewe ni nani na pia kwenye nafasi ya Denis kwa kuugua kwake umeshiriki vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina langu naitwa Hamisi Omari Mgosi almaarufu Hondo Hondo. Mimi ni mwenyeji wa hapa Kiembeni, wilaya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, kata ya Mapinga. Wadhifa wangu wa hapa ni mwenyekiti wa chama, na bahati nzuri niko jirani sana na mradi huu wa jeshi ambao ni chuo cha kijeshi tunatizamana. Na pili ni balozi wa mtaa huu ambao mambo mengi yakitokea huwa na jaribu kujitahidi kuweza kuyasawazisha na kuweza kuweka sawa. Mwaka jana mwezi wa 12 walianza kuja wafanyakazi wengi tu hapa, wengi wengi tu, na wakaanza kutengenezwa. Nashukuru kwamba mji wetu umebadilika, umependeza kutokana na mradi huu. Naishukuru serikali sana kwa kujaribu kufanya Kiembeni ionekane kama ni Kiembeni sasa hivi. Lakini walikuja watu kutoka sehemu mbalimbali za mikoa kuja kutafuta kazi kibarua, walipata kazi hapa kwa nafasi. Na mimi niko jirani sana hapa. Kwa bahati tu kwamba nikajuana na watu wengi, na baadhi ya matatizo madogo madogo yanapotokea huwa najitahidi kwa wao wenyewe. Palipo na wengi lazima panakuwa na ugomvi, wanagombana nini. Lakini la pili kwamba zaidi kuhusu Bwana Denis, tarehe 24 ilikuwa siku ya Jumapili kitu kama hivi nakumbuka, mwaka jana mwezi wa 12, ambao ni siku ya Christmas au kwa kesho Christmas, walikuwa kazini, waliingia kazini hapo na walifanya kazi. Kufika around saa 4 asubuhi, bahati mbaya akajisikia hali si nzuri na akamwaga mkuu wake wa kazi pale ambao kwa jina wanamuita Babu almaarufu ni Mchina, na akatoa idhini kwamba aende akajitizamie, na still bado na siku yake bado ipo kwa sababu alipata maradhi hayo ya ghafla ya tumbo. Lakini still bado alitoka tena akakutana na mkuu wa kambi wa eneo la wafanyakazi ambaye ni raia tu, sio mjeshi au nani, no. Akamwaga, wanamuita safety, ni security wao wafanyakazi wote. Akamwaga. Basi akatoka akajikongoja kongoja nje kufika mpaka karibu na kwangu, nikamwona, nikamuuliza vipi, nini tatizo lako? Akanieleza kwamba ninaumwa. Unaumwa nini? Nasema tumbo. Tumbo tu. Nikamwambia basi pumzika hapo, kwa sababu niko karibu pale. Akapumzika. Lakini hali ile iliendelea kuwa si nzuri sana kwa siku ile tarehe 24. Tukabidi nijitahidi kumwambia mke wangu kwamba tuna mgonjwa hapa ghafla ametokea. Of course hasimjui hanijui, lakini tumsaidie. Tukaridhiana kumchukua na kuweza kumweka ndani chumbani, tandikiwa vitanda vizuri na godoro akawekewa, tukaweza kumhifadhi. Kwa sababu tunaona wanafanya kazi hapa, ni mtu ambaye tunamuona na wanakula kula hapa karibu na kwetu hapa tunaona. Kwa hiyo tukaweza kumsaidia kila namna hiyo. Lakini kufika usiku sana hali ikawa mbaya sana. Kwa hiyo mpaka tunakucha asubuhi tukashauriana kumpeleka hospitalini. Kumtoa mpaka hospitali ya serikali, bahati akawa hajafungua. Lakini nesi alikuwa yuko pale zamu akasema hii hali ni hali ambayo itakuwa vipimo vikubwa. Tukamrudisha hospitali ya Mbweni hapo St. Joseph. Kufika pale bahati nzuri madaktari kweli walifanya vitu vizuri sana, hata mimi nilipenda, nikasema tunao madaktari na madaktari ni vijana, walimsaidia kumpima, na kikubwa zaidi ilikuwa ni mkojo kwanza umebana hautoki, lakini haikujulikana ni kitu gani. Ikabidi afanyiwe ultrasound. Baada ya ultrasound kutizama, kaonekana utumbo ndani ima umetoboka ima umekatika. Sasa kukawa hali kama hiyo, akajitahidi kwanza kutoa ule mkojo mpaka kwanza kutoka. Kwa hiyo akawa katika hali kama hiyo, kashauriana madaktari uwezo wa kumchukua kumpeleka hospitali Mwananyamala, akadai kwamba Mwananyamala sasa hivi si rahisi. Mwingine daktari akasema, sikumbuki jina lake, lakini mmoja Warioba alisisitiza sana kwamba mtu afanyiwe operation, vinginevyo tutampoteza, kwa sababu tayari utumbo umeachia na chumvi ya Kutoka kwenye utumbo ishaenea sehemu za tumboni. Kwa hiyo akamfanyia operation siku ya tarehe 25 asubuhi yake. Kwa hiyo akaendelea pale kama muda siku 6, nikawa mimi namsaidia kupika chakula nini. Baadhi ya madawa yale yalikuwa yanahitajika na vitu vifaa mimi nikawa nimelipa. Ilimefikia kama 300,000 na kitu au 270,000 kitu kama something like that. Ninazo listi zake ambazo naweza kuonyesha mwandishi, ambazo nimelipia lipia kwa kumsaidia yeye kama yeye binadamu. Na baadhi vijana wenzake wakafanya fanya michango kidogo, tukalipia lipia kule baadhi ya gharama. Lakini siku zilizoendelea hali aliyofanyiwa na gharama ikazidi kuongezeka mpaka ilipofikia tarehe 3 akawa yuko mzima yule mgonjwa Denis Lucas kupata discharge. Lakini bahati mbaya hela ya kulipia pale imeshindikana kupatikana. Kwa hiyo nikaamuru kuambia sister, huyu abakie hapa, tujaribu kuona uongozi zaidi, ili uongozi kama unaweza kumsaidia hapo kwa Wachina waweze kuja kulipa ile pesa ambayo ilikuwa ni ile ndogo 600,000 na kitu kipindi hicho. Lakini still bado nilikuwa nishalipia 300,000 na kitu, kwa hiyo ilikuwa ilibakia amount ndogo sana. Lakini walishindwa kufanya hivyo na hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kuja hapa. Lakini bado sikuona tatizo, nikabidi nitoe taarifa kwenye uongozi wangu wa serikali ya kitongoji. Kweli ilijitahidi sana serikali ya kitongoji ambaye na mheshimiwa mwenyekiti wangu Mudi Balae alijitahidi sana kuweza kufanikisha hili swala ili iwezekane tuweze kuwa pamoja, tuweze kuzungumza swala la huyu mgonjwa wao. Tukajaribu kukaa, tukaandika barua ya kuwapelekea ambayo mfano wake ndio hii ambayo nataka nitakuonyesheni, ambayo ndio hii hapa, ambayo kuweza kukaa pamoja sisi na wao kuweza kuzungumza, ikiwa na maana uongozi wa kijiji pamoja na bosi wao ambao yuko hapa, ili ile amount ikiwezekana ilipwe mgonjwa amesha discharge, lakini walikataa kata kata. Lakini baada ya hapo tukajaribu kuongea na uongozi wa hospitali kwamba huyu mgonjwa abakie, lakini hospitali ya uongozi kwa hivi bed rest yake ya kila siku ya kitanda tu ni shilingi 10,000. Je, mtamudu gharama? Tukasema tutamudu kwa sababu hakuna budi. Lakini bado hatukuishia hapo. Ikabidi nijitahidi kila juu chini, at least ikiwezekana niende kwenye serikali yangu. Serikali yangu ikaniambia basi cha msingi tumuone diwani, ambaye diwani ndio mlinzi wetu wa kata yetu na amani, ambaye ni kiongozi mkuu wa serikali. Nikamwona diwani. Baada ya kumuona diwani Bwana Ibrahim Bonde, nikampa taarifa zangu hizi, akazichukua vizuri tu na akazifanyia kazi vizuri, akamwona mtendaji wake, akaitwa kwa kikao. Ikabidi aandikiwe barua huyu bosi wao hapa ambaye somebody anamuita Mr. Wang, somebody Wang kitu kama hivi. Aandikiwe barua aitwe ili tuweze kukaa kikao, wakae kikao naye kujua huyu mgonjwa ambaye alipata madhara humu ndani iwe vipi. Basi barua ilifika ofisini kwetu pale ya serikali ya kitongoji. Mimi kama mjumbe wa eneo, mjumbe wa serikali alikuja mpaka kwangu kunipa taarifa, nikamwescort mpaka ndani, tukakutana na uongozi wa ndani kule, tukaitoa barua ikapokelewa. Ikaamriwa kwamba huyu bwana achukuliwe asubuhi yake apelekwe kwa mtendaji, wakakae meza moja wazungumze, lakini haikufanyika hivyo. Siku iliyofuatia ni siku ya Jumamosi, siku iliyofuatia ni siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa kikao. Ikifika kwenye Jumatatu, Jumanne, Mheshimiwa Rais alikuja hapa kufungua hili eneo kukabidhiwa na Wachina. Kwa hiyo tukawa hakuna budi hata ya kumuona rais kuzungumza, kwa sababu swala hili tayari lilikuwa limeliacha katika uongozi wa kata kwa Mheshimiwa diwani. Kwa hiyo mpaka hivi Bwana Denis, mimi najitahidi kumpa chakula mchana, asubuhi, jioni, asubuhi, mchana, jioni, kwa gharama zangu mimi, kwa uwezo niliokuwa nao huo mdogo mchache, najitahidi kufanya hivyo. Lakini kikubwa zaidi tukajaribu kukaa na uongozi wa hospitali. Uongozi wa hospitali wakasema wako tayari wao kupokea hata nusu ya hiyo gharama, alafu waweze kumwachia ile upande wa bed rest ile ya kila siku waitoe. Kwa hiyo tukafika kwenye amount kama kwenye 700,000 kwenda kwenye 8, 780 na kitu hivi, na maandishi yapo ambayo tumekubaliana nayo, lakini bado kuna uzito mkubwa sana kupata hiyo pesa. Kwa hiyo sijui mwandishi utaweza kunisaidia vipi kama mlipata taarifa hizo na mkaja mpaka nikuta mimi. Kwa kweli kipindi kile alichokuwa siku ya kwanza alipoumwa, hali ilipokuwa mbaya zaidi, kupata mshtuko mimi na mke wangu, ilibidi nianze kuchukua patikula zake. Naomba kama kuna ndugu yako yoyote uniambie, nikaandika namba za simu za watu kama wawili, mmoja akiwa kijijini kwa Bukoba na mmoja akiwa hapa sehemu za Sambole Maji Matitu, sijui wapi huko sehemu za Ukonga Ukonga huko. Nikapata simu zako kutegemea kwamba Lolote linaweza katokea, nikaweza kufanya mawasiliano na wale. Lakini bahati nzuri baada ya kwenda kule nikajaribu kuwasiliana nao kuwapa taarifa. Yule mmoja siku ile ambayo ni ya sikukuu ambayo alifanyiwa operation Denis hakuweza kufika, alikuwa na mipangilio ya kimambo ya kipaimara. Kwa hiyo siku iliyofuatia alifika. Alipofika akamwona mgonjwa na akazungumza naye, na kikubwa zaidi ambacho alichokifanya yeye zaidi au nilichofanya mimi kumuuliza wako vipi na Denis, ili kujua ukaribu wake na Denis. Lakini kumbe yule alikuwa ni ndugu wa jirani kwa kule kwao. Kwa hiyo ni jirani akawa ni ndugu, kwa hiyo akachukulia na akaeleza hivyo. Lakini kikubwa alichokifanya mimi ni kuwapigia simu kule Bukoba, nikaongea na babake mdogo. Baada ya kuongea na babake mdogo akasema taarifa amezipata kutoka kwa yule ambaye ni jirani alikuja nakaa kwa Maji Matitu. Basi bahati nzuri yule baba mdogo wa kule ama ni kaka au ndugu wa kule Bukoba, walichofanya ni kumtumia yule bwana shilingi 40,000. Kwa hiyo 40,000 yule bwana akanipa shilingi 40,000 hospitalini mbele ya mgonjwa. Mgonjwa akaniambia hivi, mzee, zitanisaidia hizi kula nikusaidie na wewe. Kwa hiyo mimi nilichofanya ni kumwachia senti kiasi na akanipa kiasi, nikawa nasaidia kumsaidia kwa matumizi yake ya kula pale kwa muda wote huu. Lakini kama unavyoona ndugu mwandishi, shilingi 20,000 miezi miwili mitatu, asubuhi, mchana, jioni, si
Kweli ni changamoto. Lakini labda baada ya kukaa na Denis kuanza kumhoji, kwa sababu sidhani kama alikuwa hawezi kabisa kuongea hata kama alikuwa anaumwa sana. Sasa nilikuwa nauliza kwamba Denis baada ya kupatwa na huo ugonjwa wake na nyinyi mkamsaidia, mlimuuliza labda ni tatizo ambalo yuko nalo huwa linamsumbua tangu hapo awali au ni tatizo tu lilimwanza ghafla?
hapana. Tatizo lake limwanza ghafla tu, baada ya muda wote wa mwaka mzima kufanya kazi hapa, ndio likamtokea tatizo la ghafla, kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa hajui ni kitu gani. Mimi nilijaribu kumuuliza, je, ushawahi kuugua ngiri? Ambazo ni vitu vya pwani, tunajua viko vitu hivyo, mwanamume yote ngiri yako sikuwa nayo. Akasema yeye hajui ngiri ni kitu gani.
Basi sawa. Na mpaka sasa pale bado yuko hospitali.
Mpaka hivi ninavyozungumzia, toka tarehe 3 amepewa discharge, haruhusiwi kutoka mpaka ipatikane hiyo pesa.
Na mpaka sasa inadaiwa kiasi gani cha pesa labda ambacho kinaweza kikafanya yeye akatoka pale hospitali?
Kwa kweli kwa ukamilifu, baada ya kuongea na uongozi, actually ni 1,200,000 full. Lakini baada ya kuongea na uongozi wa hospitalini walisema wako tayari wao kama wanaweza kupata robo tatu ya hiyo, ile bed rest wakaitoa. Lakini hayo ni maongezi, sio hayana maandishi, lazima tuseme ukweli. Lakini most ni 1,100,000 200,000 na kitu hivi.
Na kwa maongezi yake Denis baada ya kutoka katika kampuni aliyokuwa akifanya kazi, lazima kuna vitu ulimuuliza kabla hujamsaidia kwamba kampuni yake aliyokuwa anafanya kazi, kwa kawaida kuna baadhi ya kampuni ambazo mtu anapoingia kufanya kazi wanasaini mkataba kwa ajili ya kumlipia, especially kwenye masuala ya kuugua kama hivyo. Kwa Denis kwake iko vipi?
Baada ya muda mrefu tuligundua hata hapa kwamba si Denis tu, ni wengi walikuwa hawana mkataba wa maandishi zaidi ya ukibarua tu, kuhusu mafundi mpaka wao wenyewe wafanya kazi. Huwa kila Jumaa wanafanya kazi siku 6, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi saa 11 wanaanza kulipwa kila wiki.
Na kwa hiyo hakuna mkataba wowote ambao alisaini pamoja
Ukweli ni kwamba hana mkataba aliokusainiwa.
na anaishi wapi sasa Denis baada ya kufuatilia kwamba alikuwa anaishi wapi au alikuwa anaishi na nani kabla hujamchukua kwa ajili ya kumsaidia?
Of course kwa sababu wengi walikuwa wako hapa wafanyakazi unalala tu sehemu mbalimbali. Mimi baada ya kumhoji Denis katika maradhi yake haya, akasema anakaa huko Kitunda kwa kaka yake huyo ambaye ni baba mmoja. Kwa sababu babake kaka baba mmoja kipindi hicho alikuwa yuko Bukoba. Lakini nikafanya mawasiliano naye, amekuja mpaka hapa. Lakini toka amerudi akiwa kazini likizo, alikuja ni mara mbili kumtizama tu. Hakuna lolote ambalo amelifanya zaidi.
Na ukijaribu kufanya mawasiliano naye?
Nafanya mawasiliano, nazungumza naye, lakini nitatuma shilingi 5,000 mzee. Mara nyingine natuma shilingi 5,000, mara nyingine natuma shilingi ngapi. Juzi juzi tu hapa mzazi wake, baba yake, mzee Obeli, Sambo anaitwa Obeli, yuko kule kijiji, alituma shilingi 40,000, 22,000. Nikaenda nikamkabidhi bwana Denis, nikamwambia hizi baki nazo, Itakusaidia hapa kantini nilipokuacha, kwa sababu mpaka sasa hivi uwezo ule wa kusema kila siku nichukue pikipiki niende nimpeleke chakula asubuhi nirudi niende ni shilingi 6,000 kwa siku. Nimefanya hivi sio zaidi ya mwezi mmoja na kitu, nimekwama. Nimeona bora tu nimlipie pale kantini anapokula kila baada ya muda fulani, na nafanya hivyo mpaka hivi. Hata hivi ninavyosema nadaiwa kantini basi sijui shilingi ngapi, lakini nategemea kwenda kwa ambazo nimezifanya zote, hata milioni 2 nafika na zaidi, lakini nachukulia maximum kwa sababu kuna gharama nyingi ambazo zimetumia wakati kufuatilia hii Bagamoyo, wapi kwa watendaji huko, sehemu za mahakamani, sehemu mbalimbali. Si mengi siwezi kuzungumza sana kwa sababu yako nje ya nani yangu, sababu lakini hata mahakama ilichangia sana kuweza kuwaita wale kwa changamoto ya kuweza kukaa kuwauliza vipi, mbona huyu alipiwe? Na wengine wengi wanaumia ndani, wanalipwa, wanatibiwa.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, huyo ni mzee Hondo Hondo, yeah. Ni mtu ambaye aliweza kumsaidia Denis katika hali yake ngumu ya kuugua kwa ghafla baada ya kupatwa na ugonjwa tu ambao hata yeye mwenyewe haelewi ni ugonjwa gani, na wakampeleka katika hospitali ya St. Joseph ambapo mpaka sasa amekuwa akipata matibabu pale na hawezi kuachiliwa mpaka atakapoweza kulipa gharama zote ambazo anadaiwa. Kumbuka kwamba mzee Omar Hondohondo amesema kwamba kuna gharama ambazo tayari ameshaweza kusaidia yeye kama msamaria mwema, lakini kufikia hapo ameishiwa nguvu, hana uwezo tena wa kusema kwamba aendelee kutoa zile gharama ambazo bado zinadaiwa katika hospitali ni zaidi ya milioni 2 ili aweze kuachiwa kijana yule. Jema, na ni jambo pia la kushukuru kwa sababu Denis anaendelea vizuri, ni baada ya mzee Hondohondo kuamua kumsaidia yeye na familia yake. Lakini hayuko mzee Hondohondo peke yake, yuko na mke wake pia. Tutapata kusikia mawili matatu kutoka kwake kwa sababu ni mmoja wa familia na ni ubavu wake mzee Hondohondo. Wameweza kuwiwa vipi kumsaidia? Kwa nini usiwe wewe basi ukatuma kiasi chochote cha pesa ambacho utakuwa umebarikiwa ili kuweza kumsaidia Denis kutoka katika hospitali ile? Ametibiwa na amepona, lakini kwa kadri anavyozidi kuendelea kukaa katika hospitali ile, pengine anaweza akazua magonjwa mengine. Kwa hiyo kivyovyote vile utakavyoweza kuvuviwa kusaidia, basi unaweza ukamsaidia Denis akatoka katika hospitali ya St. Joseph Mbweni.
Namba yangu ya simu na Tigo natumia 0718 1073 86, na natumia namba nyingine ya Voda 0755 03 38 39, na namba ya Airtel vile vile, yote ni mane tu, ni 0744, no sorry, 0784 48 34 76. Na naishi hapa Kiembeni, kata Mapinga, wilaya Bagamoyo, mkoa wa Pwani.
Jina litakuja nani?
Jina linakuja Hamis Omar.
Na mtu akitaka kuja labda kukusalimia na kumsalimia Denis kwa sababu bado yuko hospitali, unaweza ukamwelekeza pia.
Vizuri sana, akifika moja kwa moja Mbweni Hospital pale au Mbweni kijijini pale, dereva wa bodaboda yoyote akimwambia nipeleke kwa Hondohondo atamleta.
Unaona? Kina nani watakukamata? Nisikie.
Ni maarufu sana na wengi nawasaidia namna hiyo. Na ndugu Denis nimetizama hali aliyokuwa nayo, nilibidi nijitoe mhanga, na mpaka sasa hivi bado najitoa mhanga, lakini kwa uwezo kama nilivyozungumzia wa kuweza kulipa hiyo sina, lakini ya chakula ninachokula mimi nitampelekea.
Ngoja uanguke.
Tayari tuko na mama ambaye ndio mke wa Mr. Hondohondo. Atapata kutueleza pia na yeye mawili matatu kama mke wake, jinsi walivyompokea Denis, walivyomsaidia. Hawakuogopa kwa sababu kumsaidia mtu akiwa katika hali ya kuumwa sana ni kitu ambacho kwa kweli kama mtu na roho ya uoga huwezi ukafanya. Lakini atapata kutueleza mama huyu alipata wapi ujasiri, kwa sababu najua bila mama katika familia kusimamia kitu fulani sidhani kama kinaweza kikafanyika vizuri. Karibu, jitambulishe, naitwa nani na utuelezee kidogo kuhusiana na issue ya Denis ilikuwaje.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Joha Athmani Mjaya, almaarufu wananitambua kama Mama Hondohondo hapa mjini. Mimi ni mke wa mzee Hondohondo. Nimeishi hapa kabla mradi wa jeshi huo haujaanza. Lakini baada ya kuanza mradi wa jeshi huo, wakawa wanaingia vijana wengi kutoka sehemu mbalimbali, akiwemo huyo kijana Denis. Sisi hapa Huwa tunapika chakula tunawauzia wafanyakazi wa jeshini. Kwa hiyo tumefanya hivyo, tukawa tuna uzoefu wa kuwazoea wale vijana. Wao wametuzoea na sio tumewazoea. Kwa hiyo mara nyingi matatizo yanatokea, huwa wanakuja kupata kama ushauri na msaada vile vile. Kwa hiyo huwa na sisi tunatoa misaada pale tunapostahili. Sasa siku hiyo ilipofika hiyo tarehe ambayo mimi sikumbuki vizuri tarehe, yule kijana alitokea kwa kazini ndani humo jeshini akiwa anaumwa, kaletwa na mtu ukashikiliwa. Vipi tatizo? Akasema naumwa sana. Basi pale pale kabidi mzee Ondondo amchukue, akamwambia mwekeni hapo ajipumzishe. Kweli alimtandikia pale akajipumzisha, ambao katika eneo hilo la restaurant. Baadaye tena hali ikawa inazidi, tukaona sio vizuri kumwacha hapo, ni binadamu. Ikabidi tumuingize ndani na kumlaza ndani, huku tukiangalia kutafuta alternative ni nini. Dawa za hapa na pale tukawa tunampa panado panado hizo, mpaka tukaingilia labda ni mambo ya Kiswahili, unajua sisi ni Waswahili. Miti mara huyu mchumieni labda mti huu mchumieni huu, vikafanyika hivyo, lakini hali ikawa bado. Kwa kweli tulilala usiku ule, lakini kusema kweli mzee Ondondo hakulala. Alikuwa yuko Bennett na yule mgonjwa. Siku kucha akawa hali yake sio nzuri. Mpaka asubuhi kulivyokucha, mimi nikaenda ndani kumwangalia yule kijana ambaye kwenye chumba ambacho tulikuwa tumemhifadhi. Nikamwona ile hali si ya kibinadamu. Nikamwambia mume wangu kwamba haraka sana huyu mtu tafutiwe usafiri apelekwe hospitali, sababu hali hapa mpaka ninavyomuona hali itatuharibikia. Kweli muda huo huo akawaita vijana, wakaenda wakamchukua bodaboda na yeye akiwepo mwenyewe, akampandisha kwenye bodaboda, alikuwa hajiwezi chochote. Mpeleka kweli hospitali, maana alivyokuwa ni kama mtu aliugua mwaka mzima. Kumbe lakini ni usiku mmoja. Kweli akampeleka hospitali, peleka hospitali. Kwa hali walivyomuona na wao wakasema hali aliyokuwa nayo huyu hawezi kutoka hapa hata kumpeleka Mwananyamala akafika. Inabidi tumfanyie haraka sana iwezekanavyo operation. Kweli walimfanyia operation. Sasa baada ya hapo tena ndio hivyo. Kawa mzee Ondondo anafuatilia sehemu ile aliyokuwa afanya kazi, labda anaweza akapata msaada, lakini kiukweli msaada ukawa hakuna, zaidi ya wale vijana wenzie kumchangia changia kupata ile hela ya matibabu ya mawili matatu tu, ambayo sio, yani sio amount ambayo ile ilikuwa inatakiwa. Basi walipomaliza hivyo, wale madaktari wakasema acha tumfanyie kwa sababu ni binadamu, hatuwezi kumwacha, lazima tumfanyie, baadaye sisi chaji yetu tutaiandikia, tutatulipa. Kweli mzee Ondondo akaruhusu ifanyike hivyo, akawa anafuatilia huku, lakini hakuna ushirikiano kusema ukweli ambao ulitopatikana ndani ya hapo alipokuwa anafanya kazi, ulikosekana ushirikiano. Ndio tukashauriana mimi na mume wangu, akamwambia basi mpaka hapa palipofikia, kwa sababu mimi pia vile vile ni mjumbe wa serikali. Nikamwambia hapa palipofikia inabidi swala sasa tuwahusishe serikali kuu. Kweli alifanya hivyo, alikwenda kutoa taarifa serikalini, na pale napo akapata ushauri. Baada ya kupata ushauri kweli wakaandika barua, wakaandikiwa barua wale wa China ambao ndio waajiri wake, wakaitwa, lakini walikataa kushiriki. Mpaka ikafikia wakaenda kushtaki mahakamani, na mahakamani vile vile ililetwa barua ya kuitwa, pia vile vile hawakushiriki. Basi ikawa sasa ni mzigo tayari wa mzee Hondohondo. Na alihangaika sana kukutana kuwashirikisha viongozi ambao ni mtendaji, diwani pamoja na wengine. Lakini wao diwani na mtendaji walijitahidi kadiri ya uwezo wao, lakini pia ikawa hakikuwezekana kitu, yani kupatikana msaada kwa Denis.
Mpaka ilipofikia hivi sasa hivi deni linaendelea hospitali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujui hatima ni nini, kwamba aweze kujikwamua pale alipokuwepo. Yaani hapa sasa hivi Denis yuko kama kifungoni. Pamoja na kuwa tiba kishapata, anaweza akarelax kwa maana nyingine, lakini pia bado haja relax sababu yuko kwenye kifungo. Hajui pale atatoka vipi kwa sababu ya deni ambalo anadaiwa. Na pale hawawezi kumwachia mpaka deni lao walipate, na sisi uwezo hatuna kiukweli. Hatuna uwezo wa kusema tutapata zaidi ya milioni 2 kwenda kumtoa pale, lakini laiti kama tungekuwa nazo tungefanya, tusingejali chochote. Lakini sasa uwezo hatuna. Sasa tunaomba anayetusikia, tunaomba amsaidie Denis aweze kutoka pale alipokuwa, apate hela kukombolewa pale, awe huru.
Mtazamaji wa Global TV, nyuma yangu ni jengo ambalo ni chuo cha jeshi ambacho kilikuwa kikisimamiwa na wakandarasi kutoka China. Tayari kimeshakabidhiwa kwa ajili ya shughuli za kijeshi zaidi. Na hapa basi juhudi zetu za kuwatafuta uongozi katika chuo hiki zimegonga mwamba. Lakini eneo hili ndilo eneo ambalo Denis ameweza kupata tatizo na tatizo limemwanzia hapa, lakini hakuna msaada wowote aliopata kutoka hapo. Japo kuna tetesi za uongozi kusimamia matibabu ya mtu anapopata shida kutoka katika foundation yao, lakini imekuwa sivyo kwa Denis. Basi ni nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, pwani ya jiji la Dar es Salaam. Naitwa Given Mashishanga. Zaidi ni kukumbushe tu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook ni Global Publisher, Twitter ni Global Habari. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.